Lakini kesho watakuita mwenye ako na ndoa. Walikuwa wanakuita mwizi, lakini watakuita kwamba mwenye amefanikiwa. Hiyo roho ipokee kwa jina la Yesu. Angalia, mimi vile naonanga kuna vitu zingine. Unaenda nyumbani umefanya shopping, wakati unaenda nyumbani unajenga mama yako nyumba kubwa, wakati unaenda unanunua plota, wakati unafanya kazi kubwa, watatingiza kichwa. Wakati fundi ako juu ya nyumba anagonga hiyo mabati, wakati mchanga inaletwa, wakati mawe inaletwa, wakati hizo vitu inaletwa sofa, watatingiza kichwa. Bwana sasa nakwambia kuna time nyingine nyumbani. Naomba kwenu mbarikiwe mpaka washangae. Naomba ubarikiwe mpaka washangae. Hey! Bwana asifiwe sana. Hey! Hii maisha tumepitia jameni. Amen. Lakini wakati unaanza kubarikiwa, watapita wakitingiza vichwa. Vichwa watasema huyu mtu ameingia devotion. Baraka kidogo ikianza kuingia tu kidogo tu kianza. Oh, siku hizi wako Nairobi wameingia kwa devotion. Ona vile sasa tutakaa maskini. Si Yesu ni tajiri? Naomba ubarikiwe, ubarikiwe na manager, ubarikiwe na kazi, ubarikiwe na maisha mazuri, ubarikiwe na afya, mpaka wakikuona watingize kichwa. Amen. Nikisema ukinona ni shida. Mwambie Mungu. Anasema kwamba alikuwa anaenda kwa maombi, makoti yake imegongagongwa kwa mfungo.
Amen.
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 Hallelujah.
Naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwombaji aitwaye Bartimayo.
Kipofu mwombaji mpaka amepatiwa jina ni kipofu mwombaji. Ndio nimesema kwamba unaweza patiwa jina maskini fukara, unaweza patiwa jina yule ambaye ni single ama yule ambaye ame, hiyo majina inaitwa watu wanajua majina. Amen. Hata mimi kuna majina naitwa, najua ananiitaka, I don't care.
Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie.
Soma, soma. Yes. Yes. Ameanza ku speak out.
Watu wengi walimkemea ili anyamaze.
Sikia. Tulia tu. Ameanza kufanya nini? Ana speak out. Anaanza kuongea shida yake ako nayo. Na the time anaanza ku speak out, people ambayo walikuwa wanamfuata Jesus, watu ambayo walikuwa wameanza wanaionanga shida yake, Bible inasema walikuwa wanamwambia huyo mjamaa ambaye ni kipofu mwombaji, nyamaza, nyamaza. Kuna watu wanataka ukae kwa hiyo shida miaka yote. Kuna watu wanafurahia waone ukikaa hiyo maisha. Wengine wamekuja kukaa tu ibada ishe, lakini wengine wamekuja kuongea iwatoke ili wabarikiwe. Bartimayo anasema namna gani?
Lakini yeye akazidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, nihurumie.
Akasemaje? Mwana wa Daudi, Nihurumie.
Yesu alisimama, akasema, mwiteni.
Yesu alisimama akasema,
Basi wakamuita huyo kipofu, Wakamwambia, jipe, wakamwambia, Jipe moyo.
Wana nani? Wana nani? Wana nani? Out. Akaongea. Haleluya.
Amen.
Akaanza kushout akasema, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Akiendelea kusema Yesu mwana wa Daudi, wenye walikuwa karibu wanafuata Yesu, wale washiriki wa Yesu, wale walikuwa wanamwamini miujiza ya Yesu, wakamwambia nyamaza, nyamaza, wacha kusumbua mwalimu. Leo tutaongea, hata waseme tunyamaze, tutaongea. Waseme utaoleka, endelea kuongea. Waseme wewe ni maskini, endelea kuongea. Waseme mahali hakuna mahali unaenda, endelea kuongea. Yesu atasikia sauti ya mtu, akisikia sauti ya mtu atakuja kukubariki. Leo kwa jina la Yesu kuna mtu anainuliwa. Mahali ambapo ulikuwa umekaa, kuna mtu anainuliwa. Mahali ulikuwa umekaa, unatoka mahali pale, unasongeshwa hatua nyingine ya mbele. Bwana asifiwe sana.
Glory to God.
We pray ya kwamba umeanguka na umeenda mbio sana. Nasema akikuja wasikupate wamekaa mahali ulikuwa, wapate.
Uko na mtu na sio mtu tu, mpaka uko na pete kwa mkono yako, unawaambia angalieni, angalieni. Haikukuwa rahisi, lakini imefika. Leo nakutabiria kwa jina la Yesu, wenye walikupata uking'ang'ana kutembea wapate uko na gari. Hii imeniboa sana, imeniboa sana. Unaweza ongeza kidogo? Omba wale walikudharau wakati unaanza kuinuka kibaraka, wakuje wakusindikize. Aha, wakusindikize kwa jina la Yesu, wakusindikize kwa jina la Yesu. Wakati amani inapatikana kwa marriage yako, waite wakuje wakule, waone vile unafurahia. Unajua, wacheni kuwa wachoyo, wachoyo tu, wacheni. Kama mko hapa karibu, kufikisha kwa baraka yako, akuache kwa baraka yako pale ukibarikiwa. Natamka kwa jina la Yesu hiyo. Na mwingine atatumiwa mwenye alikuwa anapinga baraka yako. Atatumiwa ule alikuwa anasema haiwezekani. Huyo ndiye anaenda kutumiwa. Huyo ndiye atasema ya kwamba wewe ndio utamshika mkono. Huyo anakasirika tu ukiwa umeng'aa. Huyo tu anaambia mshike huyu mkono, mpeleke pale. Kitu tunafanya hata hakuna haja nikuombee, na mimi nitatamka baraka. Akasema sasa nini? Anasema nini? Anasema kwamba na imani yako imekuponya. Na leo nasema kwa jina la Yesu, yoyote atakuwa na imani, mtu ambaye ulikuwa umekaa mahali pamoja na uko mahali hapo unaniona na uko mahali hapo umeingia, natamka kwa jina la Yesu, imani yako ikuponye, ikupatie utajiri, ikupatie mume, ikupatie bwana, imani yako ikuinue in the mighty name of Jesus. Mwisho ni ukibadilika, ukibadilika. Nilisema hivi ya kwamba wengine wakisema wataingia kanisa, kuna mwingine anaingia anabarikiwa. Wakisema wataka kuona huyo mtu, kuna wengine wanakuja kumuona na wanabarikiwa. Yaani ile kitu haupendi, kuna mtu mwingine anapendanga. Jina la Yesu, upate portion yako kwa jina la Yesu Kristo, upate sehemu yako ya baraka. Ukikuja kanisani kuchunguza hiyo kanisa inaendanga aje, hawezi elewa vile tunaendanga. Ukikuja Jumapili ingine hautaelewa, ingine hautaelewa. Yesu anatuambia tuhubiri namna gani? Sasa hata ukichunguza huwezi elewa, lakini kila tamka kwa jina la Yesu, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Wewe ambaye naona Roho Bwana ananiambia, wewe ambaye uliambiwa usiende hiyo church, lakini ukasema hapana, nitaenda hapo ndo nabarikiwa. Natamka baraka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Ubarikiwe. Ubarikiwe mpaka ashangae. Mwenye alikuambia ashangae vile utabarikiwa. Hiyo ndo naomba tu, yaani hata wasiende mbali wenye wanaongea. Kama wako hii area hapo nje, wakae hapo nje. Halo? Kama wako hapo nje wakae wakuone vile utaingia matope. Wakuone vile magari itasimama hapo. Wakuone vile utaoleka. Ah, si wewe huyo mwingine. Kumbuka kwa sababu wamekataa kuacha ile pesa yenye walikuwa wamekaa. Wamekaa pale kwa mashida, wamekaa pale na wanaume. Yesu anapita aulizi, uko kanisani lakini unatoka uko na hesabu tu mbaya mbaya, uko na hesabu mbaya mbaya tu, hesabu yako ni mbaya mbaya tu. Ukiona watu hesabu ni mbaya mbaya, eti wamalize hesabu, bado umekaa pale, wewe ni kipofu, lakini siku imefika, Yesu amekupita hapo, amepitia mahali umekalia, amepitia kwa hiyo udhaifu ambayo uko nayo, amepita karibu na hiyo udhaifu uko nayo, amepita karibu kwa hiyo ndoa ambayo uko nayo na unapitia. Kitu utafanya ni kushout hapo, useme kwamba niko hapa Yesu, ni rehemu, nimeteseka sana Yesu, nimetafuta kazi sana Yesu, nimelia sana Yesu, nimekonyeka sana Yesu, wamenidhulumu sana, wamenidharau sana Yesu, sioni mtu wa kuoa Yesu, sioni mtu wa kuoleka. Lakabaganda la mazaya. Yesu atasikia sauti yako, na yeye akisikia sauti yako atasema mleteni, atasema mleteni, na wao watakuleta, watakusogeza kwa Yesu. Alafu Yesu akikuona atasema imani yako imekuponya. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya.